Yes, karibuni tena kwa mara nyingine tena tumerudi hapa kwenye Hot Scene, na kwenye Hot Scene kama jinsi ambavyo nimesema hapo awali tuko na team Vacation. Tuko sasa hawa ana tunawahitaji. Hawa sio Miss and Mrs.
Sio.
Hawa tunamuita mdada ambaye ameshindwa kuchumbiwa kwa sababu ya pressure ya baby mama. Hiyo ni AKA imetoa hapa hapa. Na mwanaume ambaye anataka kuhongwa.
Kwa kweli.
Ushaonaga wapi hiyo Ana? Where did you see that?
Boy toy na mchepuko. Kwa sababu he's
Thank you.
Mimi sio.
a married man, ana mke.
Oh yeah. Alafu wewe, maana tunamchamba. Wewe umeoa kumbe. Una mke. Na bado unatafuta, unataka mchepuko wako wa kuhonge.
Yani nimeoa kwa,
Kaka ananilia na ujasiri. Eh?
yani sisi tunaishi kwa mahesabu.
Okay.
Sawa, sisi tunaishi kwa mahesabu, na pale nilipokuwepo ambapo mnaita ni mke, ni mwanamke ambaye nilikuwepo kwa sababu unajua kuna mapenzi aina mbili.
Wow. Ah.
Ndio anatufundisha tusikie.
Okay, yeah.
Kuna mapenzi ambayo unakuwepo sehemu kwa ajili ya kutatua changamoto zinazokukabili. Hasa nyinyi hapa mjini, watu wengi wanakuwepo kwenye mahusiano ambayo yanatatua changamoto zao. Alafu kuna mahusiano ambayo we mwenyewe unayafurahia.
Yeah. Lakini hiyo kutatua changamoto ni wanawake, si ndio Ana? But not a man.
Eti.
Siku hizi hata wanaume.
Kwa hiyo wanaume hawataki misaada.
Ah. Oh.
Hata wanaume siku hizi.
Hata wanaume. Of course, yes, lakini wewe Ana inakuingia akilini vizuri.
Mimi yani shida yangu na huyu kaka ni tamaa. Kwa sababu hata ulipo kuna hela.
Tamaa. Yeah. Yes.
Maana umemuoa mtoto wa BIG, jumba kubwa pale na mpaka farasi. Kweli jamani, unataka nini tena?
Kuwa na hela unafikiri shida.
Eh.
Watu wana hela lakini hawatoi. Sisi tunatafuta watoaji.
Oh, na ulimwengu ndo ambavyo jinsi umeturn sasa hivi.
Sina mtu anatoa.
Eh.
Mtu anaweza kaa na bilioni lakini hatoi hata 100. Alafu kuna mtu ana 50,000 anakupa kila siku. Kwa hiyo issue ni utoaji.
Ah.
Na nikakutana na Tifa. Tifa ni mtoaji.
Mi hakuniomba, nilisikia maongezi yake nikajitolea.
Dada mtoaji mwenyewe.
Dada mtoaji.
Ile mitego.
Dada akaenda kutafuta milioni 5.
Ndo kwanza tuna siku mbili.
Unaona hata nilivyocheka maana anamaliza. What? I mean,
Ndo kwanza tuna siku mbili, sijui tatu.
By the hiyo ndo inavyovuruga zaidi. Mtu amekutana naye jana, leo anampa milioni 5.
Mwanamke yoyote, si nyinyi ni wanawake.
wewe hakuna mwanamke yoyote bwana.
Nisikilizeni. Nakusaidia.
Unamsaidia nini?
Wewe, mwanamke yoyote anaamini kwenye maneno.
Ah, mimi. Eh.
Kwa hiyo maneno niliyompa Tifa ni maneno mazuri na ni matamu. Kwa hiyo anamsababisha ajenge imani. Imani huja kwa kusikia na mtoto kasikia.
Anyways, wacha anatumaliza nguvu, power.
Mbona mtoto kasikia?
Nilikuwa na stress.
Okay, so anyways, tuko na Esther Michael ambaye huko amecheza kama Latifa ama Tifa, lakini na Mr. Alex Mgeta ama Pinto ama almaarufu kama Ngosha.
Ngosha the swagger don.
Yeah, umewaibisha ndugu zako Mangosha.
Wasukuma ndio wenyekiti wa mahusiano.
Yeah. Yeah, lakini sio upande huo wa kwako wewe.
Ndio, lakini hawaombagi hela. Hawaombi hela.
Sio kwamba yani kwani mimi niliomba? Mimi nilitega. Kuna kuomba hela na kutega.
Hawakubali.
Kwa
Hawakubali hela.
Umeona?
ni kama project yako au vipi?
Yaani mapenzi yangu yalikuwa ni matamu. Kwa hiyo dada akarudisha fadhila huyu mwamba.
Mwamba kinoma. Anyways, na muda huu naomba tuite hot scene ya kwanza ya tamthilia ya Fahari.
Nimeamua kufuata njia nyingine ya maisha itakayoniwezesha kuishi maisha ya ndoto zangu ambayo siwezi kuipata kwako. Najua utaumia, lakini upaswi kunililia. Naenda kwa mwanaume atakayekizi kila mahitaji ya moyo wangu. Mtafutie mama mwingine atamlea. Usimwambie chochote kuhusu mimi, kwa kuwa sitaki na sikutaka kuzaa hasa na wewe. Na wala msinitafute kwa sababu sitaki kuwa deni kwenu. Niishi maisha ninavyotaka na nyinyi muishi maisha yenu.
Unapata wapi ujasiri wa kutafuta mtu ambaye umemwacha na kumtelekeza? Ha? Watoto wangu ni wa kwangu peke yangu. Hawana mama kama wewe. Ndiyo watoto wangu. Ulizaa mapacha na shangazi yako aliniambia mimi, na wapo hai na wako vizuri, wanaishi kwa furaha bila wewe.
Yes, hiyo ndio ilikuwa ni Fahari. Again, kwenye misemo, mtaka yote ukosa yote.
Kwa kweli.
Hilo neno limejidhihirisha kwenye upande wa tamthilia Fahari. Mama alipata mapacha, akaamua kuwatelekeza ili aende kutafuta maisha yake mjini. Tifa, wewe ni mwanamke, right?
Yeah.
Unaweza ukaacha watoto wako just because unaenda kutafuta maisha. Let's assume kwamba ndio upo kijijini, unajua kuna ile unamwacha mtoto lakini unamwacha katika mikono salama, labda kwa bibi, yes, kwa bibi, kwa nani, mamkubwa sio nani, lakini sasa huyu
Kwa bibi.
Amewatelekeza.
kawaacha, yani sio kwenye mikono ya watu salama.
That's very hard.
Yeah.
Siwezi.
Ni ngumu, huwezi.
Ngumu sana.
Kwa hiyo tukio ambalo huyu bibie amelifanya sio tukio la kishujaa, ni tukio no, ni tukio la kishujaa lakini ni tukio la ajabu.
Ajabu mno.
Yeah.
Kwa sababu yote yale aliyafanya akidhani kwamba baadaye atakuja kuchukua kampuni ya Tom Jack.
Ametuangusha sana wanawake.
Yeah.
Kampuni haja hana mpaka sasa hivi ana asilimia sijui 10.
Hana.
Watoto hana, kila siku analia.
Yeah. Yeah. Hana kitu.
Mimi nimesikia hapo nasema kwamba kuna kumwacha aina mbili.
Ngosha.
Kuna kumwacha kumtelekeza mtoto na kuna kumwacha kwenye mazingira mazuri. Kumwacha mtoto ni kumwacha tu, haina mazingira mazuri wala kutelekeza mtoto.
No, tukisema hivyo Ngosha tunamaanisha kwamba hivyo labda bibi naomba muangalie mtoto
Kwani hujamwacha?
Lakini nadhani
umemwacha lakini
No, umemwacha lakini unampigia,
naelewa.
Umemwacha hujamwacha?
unaenda kumuona, No, hii aliyofanya huyu ni kutelekeza.
Mimi nazungumzia neno kumwacha. Umemwacha hujamwacha? Do.
katelekeza watoto wake.
Kutelekeza na kumwacha mtu sehemu nzuri ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Lakini mimi
Yeah.
Kutelekeza na kuacha ni lugha moja
nadhani namuelewa Ngosha.
Unamuelewa?
ambazo zinamodifaiwa.
Kwa sababu hata wale ambao walilelewa na bibi zao wakikua wanajisikia vibaya kidogo.
Hapana, haja.
Wanaona kama vile kwa nini mama hakunichukua mimi
Wasukuma ni wabishi.
Zawadi nzuri ya kuwapa watoto duniani hapa ni baba na mama kupendana.
mwenyewe.
Na baba bora ni yule ambaye hatafuti tu chakula, bali anakula chakula pamoja na watoto wake.
Lakini kuna saa nyingine mambo yanatokeza ambayo huwezi ukapambana nayo kwamba
Inashindikana.
Ndio.
lazima umwache sehemu nyingine.
Sasa kulingana na dunia, kulingana na tuko less. Unajua sisi sasa hivi hatuishi.
Yeah.
Umeona?
Tunaenda less speed.
Hatuishi. Wale wanaoishi ni wachache.
Ila sisi tuna nini sasa?
Sisi tunakimbizana na maisha, hatujaanza kuishi.
Kabisa.
Kila mtu kila saa mtu yuko busy, hajai hata kurelax. Hajai kukaa na familia.
Yeah.
Yaani sasa hivi mambo ya kukaa na familia hayapo. Mtu akiwa hata nyumbani anadili na simu. Kwa hiyo mambo ya kifamilia familia yamekufa. Sasa hivi wewe hapo una muda gani hujaenda kusalimia shangazi yako kakaa siku nzima, siku tatu? Kuna ndugu zako wako hapa mjini lakini hujawahi kwenda kuwaona. Kwa hiyo ule ufamilia ushakufa. Si umenielewa?
Siku hizi baba, mama na watoto ndo familia yako hiyo hiyo.
Ndio. Na
Au?
Na hao wenyewe unaona masaa mawili usiku.
sasa hivi hata baba na mama na watoto hayo masaa mawili, na bado sometime tunaona bora tukawatupe boarding au tukawapeleke kwa bibi.
I know.
Na bibi sio kwamba anawakataa wajukuu. Bibi ukishakuwa mtu mzima unakosa company. Kwa hiyo lazima ung'ang'anie wajukuu.
Ili upate company.
Ukishaanza kuona watu wako karibu wengi wamekufariki, maana yake utu uzima huo. Unaanza kuwa alone.
Yeah, lakini hapo kwenye boarding hapo tupi watoto boarding. Maana hiyo imenanili no.
Unataka kusema nini?
Kuna ile shule ina serikali ina sheria yao kwamba no, hawa ili sisi unajua kuna zile shule sio oh, tunataka tu top 5 top nini nini, inabidi wakae kwenye uangalizi wetu ili wasome.
Kutupa ni kutupa tu. Nisikilize nikwambie kitu.
Mimi nachoweza kuambia Wasukuma ni wabishi.
Bora.
Wasukuma ni wabishi, kwa hiyo msipoteze muda wenu kubishana na Ngosha.
Asante sana.
Mimi sio mbishi.
Wewe ni mbishi.
Basi sawa Ngosha.
Mimi naongea reality.
Haya.
Reality gani?
Nyinyi mnaongea usasa.
Mtoto wako yuko wapi? Mtoto wako yuko wapi?
Mtoto wangu mimi? Mtoto wangu mimi yupo
Wapi?
Wapi?
kwa babu.
Kamtelekeza.
Umemtelekeza. Anyways, hiyo ni hot scene ya Fahari. Lakini kabla hujaita hot scene nyingine, Tifa, naomba tuambie, tudadavulie character ambayo umecheza kwenye Vacation.
Mimi kwanza ni wakishua. Halafu napenda kuwa na mahusiano, lakini nikishakuwa na mahusiano alafu mtu akinizingua kidogo naona kama mimi si wakishua bana, sina hela, kwa hiyo sina kwa kweli.
Kwamba dada huna ustahimilivu, huna subra.
Sipendi kuteseka. Yeah, Sipendi kuteseka, kwa hiyo nikiona unaniletea mambo ambayo siyaelewi, I just move on.
Yeah.
I go to the next.
Okay. Wow.
Najaribu tena, ikishindikana nitajaribu tena.
Hujakutana pengine na mtu ambaye eti hajakutana na mtu ambaye yani moyo ndo kaushikilia pale, hata kama the more unatamani umweke mbali, lakini kuna ile attraction inakuja kwamba I just have to be there to stick pale. Eh?
Pinto alijitahidi tahidi siku ile, lakini hapana, ngoja tuone itakavyokuwa huko mbele.
Tuone itakavyokuwa, eh? Alright. Sawa. Tunaomba tuite hot scene nyingine ya tamthilia ya Taswira.
Wewe ndio umeianza hii vita.
Najua kwamba nilikuumiza sana Vanilla, ila jua kwamba mimi ni binadamu, ninateleza. Kwa hiyo naomba tuyaache yale mambo yaliyopita, tugange yajayo. Nimekumiss sana Vanilla, yaani sina amani, nimemiss sana maisha yetu yale ya zamani.
Nina mtu na siwezi kumwacha.
Naomba unipe nafasi nyingine tafadhali.
Tafadhali Rita, na usiwe na mazoea ya kunitafuta tafuta hovyo.
Vanilla, please.
Huyo ni Vanilla?
Vanilla? Hapana.
You sure? Mbona una wasiwasi?
Asante dada, niko sawa.
Okay, by the way nimeona uko mwenyewe ndio maana nikaona nije nikupe hai. You okay?
Kuna kitu nachukua ndani mara moja.
Yeah, na hiyo ndo ilikopo hot scene ya tamthilia ya Taswira, ni pale ambapo dada hataki ku move on. Hapo sasa ndo namuelewa Tifa kwamba we are done, I'm moving on.
Yeah.
Si ndio?
But not Rita.
Eh?
Lakini Vanilla ana kitu hivi.
Kama kinamvuta.
Yani wote they don't want to move on.
Yani both of them wawili.
Rita hataki ku move on, DJ Karen hataki ku move on. Pendeza huyo yani halali usiku kwao hatulii, yani Vanilla.
Lakini wewe Rita ana mahusiano mengine.
Yeah, she's engaged actually.
Na pete amevaa.
Okay.
Amevalishwa pete ya uchumba, ina maana soon ataolewa, lakini hivyo Ngosha.
Hiyo siku ndo alikuwa anaenda anatolewa mahali.
Hizo unajua hizo zinatokea kwa sababu gani?
Oh.
Zinatokea kwa watu wengi wanaanzisha mahusiano kwa sababu hawana mahusiano, ila si kwa sababu wako tayari kuwa na mahusiano. Sawa? Na usianzishe mahusiano
Watu wengi wanaanzisha mahusiano kwa sababu wapo idle.
Kwa sababu tu wapo idle. Sio kwamba wanataka.
sio kwamba wako tayari kuwa na mahusiano.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes mahusiano kama fashion.
Oh.
Ndio maana mtu anaanza kuwasiliana na ex. Kuwasiliana na ex ni mbaya zaidi kwa sababu mua ukiugeuza mkongojo kuna siku utaula.
Ngosha tena kwenye maneno yake.
Mua.
Ukiugeuza mkongojo kuna siku utaula.
Oh.
Kwa hiyo ex mkishaachana mnatakiwa mpigiane mstari mwekundu
Kwamba bwana sisi tumemalizana, sina yani hatuhusiani chochote kile, hata kusalimiana hello, hi.
mpaka ndio huu. Yani mke wangu anawasiliana na ex inakuwaje hii?
Yeah.
Kwa sababu kuna moment ukikumbushwa wewe ni binadamu, kuna miemko itainuka alafu utasahau wakati uliopo.
Utapata miemko.
Ya, lakini kitu kingine watu wanaanzisha mahusiano kwa sababu ya kugombana. Yaani amegombana na wewe ghafla, ghafla the same time hapo hapo anaanzisha mahusiano.
Kukomesha.
Oh.
Anatakiwa atengeneze muda ili hasira ipungue,
Okay.
Yaani unaanzishaje mahusiano ghafla?
ajue kwamba
Yaani kwamba unakutana na mtu hapo hapo leo mnaanzisha mahusiano au? Kwa sababu mimi siamini kama kuna mahusiano ya ghafla.
si unajua kwa mfano okay, wewe kuna mtu
Lazima ni mtu yupo nyuma.
Yeah.
anakuapproach, kuna mtu anakuapproach.
Yaani ni mtu ambaye tayari mko mna
Mna conversation tayari.
Subiri sasa.
conversation,
Yeah.
Mimi nakuapproach wewe.
mnawasiliana.
Tayari umegombana na mpenzi wako.
Okay.
Kwa hiyo direct unakuja tu sawa, usijali nimekubali.
Na it's not easy like that.
Au unasema ndio yule yule jamaa ambaye alikuwa anakuambia usijali, huyu rafiki yangu tu.
Lazima kuwa kuna chanzo.
Michezo.
Alafu mkiachana ndio ana move on naye.
Michezo.
Sasa hiyo hayo mambo mimi nimeshakataa. Hayo mambo ya kujifanya eti sisi wazungu alafu tuna kipilipili. Hapana. Mambo ya classmate, mtu akishaolewa kama alikuwa rafiki yako classmate unakufa pale pale.
Sema mi
Kwa ina maana Ngosha unavyosema ina maana yani utakiwi kuwa na marafiki ukishaolewa, yani you have to be there.
Wa kiume.
Rafiki yako ni mume wako na nini.
Hakuna class Yani anaweza kawa ni watu mnaofahamiana ila mna mipaka mikubwa kuliko mwanzo.
Inaishia hapo.
Kuna watu wetu unakuta nakwambia hivi, wewe kabla huyu hujamuoa sisi alikuwa tunamfahamu. Sasa ulikuwa unamfahamu, alishakuwa mke wa mtu. Tengeneza discipline, tengeneza mipaka. Hayo mambo ya kumfahamu achana nayo.
Mbona unaongea kwa uchungu?
Oh. Yaani sana. Tifa umemwona hiyo eh?
Mbona unaongea kwa uchungu? Cool down.
Yeah, cool down my darling. I mean cool down.
Kuna tukio lilikukuta.
Hapana, sio tukio. Ndio kama vitu kama hivyo. Unashangaa mtu washaanza kuwasiliana, wanarudi kwenye.
Lakini mimi ninachoweza kusema kuhusu hao ni wote tu hawana msimamo.
Wote.
Yeah.
Yaani Vanilla pamoja na huyo mke sijui Rita hawana msimamo.
Kwa sababu Rita hawana msimamo.
Yeah.
Lakini pia kama nani anaitwa mmesema Pendeza, kama ana mashaka, that means kuna vitu ambavyo ameviona haviko sawa kwa Vanilla.
Pendeza, yeah.
Kuna kitu mimi naamini, mwanamke akimove on huwa anamaanisha.
Yeah. Na ndio maana mwanamke anachukua muda ku move on.
Ila mwanaume huwa hamaanishi.
Hey. Okay.
Yeah.
Haya, hatuna nyingine hapa nadhani.
Kwa kweli tumemaliza.
Wacha tupate kuona hot scene nyingine ya tamthilia ya Kombolela.
Chiku, wewe unaona ni sawa kuniaga mimi kwa kunipigia simu?
Ningefanya nini zaidi mimi?
Sasa kwa taarifa yako, ile nyumba yangu nimeipangisha, na mwanao Akida akija hapa, mtafutie shule za serikali. I personally, I won't pay school fees anymore. Na huo ni msimamo wangu,
Sawa, nashukuru.
na ufanye hivyo, maana ningeweza kukutwanga talaka nyingine tukamaliza hii biashara kabisa, ikabaki tu kwa historia. Uliwahi kuolewa na Balozi Dr. Abasi na mimi nilioa binti wa Uswahilini.
Ila mume wangu, nina ombi jingine. Nilikuwa naomba unisaidie kiasi kidogo, nimkatie tiketi ya ndege baba, anaenda kuugulia Kigoma.
Pesa, pesa, pesa. Tiketi ya ndege kwenda Kigoma? Nyie si ninasikia huko Uswahilini mna ndege zenu eh? Mtu anapanda ungo tu chwa, mara moja amefika. Sasa tiketi hiyo unayozungumzia tiketi gani? Nyie watu mna matata sana. Anyway, kuhusu pesa nitakupatia, nitakutumia kwenye Azam Pesa yako. I'm investing too much kwako Chiku. Laiti kama hata ungekuwa umenizalia mtoto hata mmoja nikaitwa baba basi, lakini nafanya haya kwa hisani tu.
Yeah, so hiyo ndo ilikuwa hot scene ya Kombolela. Hivi yule jamaa akijua kwamba hata ujauzito ambao anao yule mwanamke wake kule nyumbani, mke wake sijui ndo wa kwanza, kwa sababu wale pia ndoa yao haieleweki kama waliachana ama walipeana space, haieleweki. Kwamba sio ujauzito ama sio mtoto wake ambaye yuko tumboni mwa yule mama, itakuwaje? The way anavyomnyanyasa yule Chiku, makejeli nini.
Kiko.
Kwanza tunaanza na mwanaume, ni sahihi kweli kumtreat mwanamke wako hivyo, hata kama ndio yeye ndo kamfanya asifanye kazi ya kuimba, kamkuta kwenye sanaa ya taarab na nini, akaambia hapana, stay home. Lakini yeye huyo huyo anaanza kumkejeli kiasi kwamba kama alikopo hana maisha kabla hajakutana naye yeye. Yeah.
Kuna kitu hapa ambacho mimi najifunza. Mimi sitetei mtu yoyote, kwa sababu swali lako umeniuliza kimtego. Unajua wanawake ni watu ambao ni wabinafsi.
Yeah.
Kuna namna umevuta upande wa wanawake.
Ili tuwatetee. Kuna tabia unaweza kuwa wewe unazo zikasababisha mtu kukuchukulia tofauti, ambavyo mwisho wa siku ukamlaumu kwa nini anakutreat vibaya.
Okay.
Lakini chanzo ikawa ni wewe mwenyewe. Si umenielewa? Kwa mfano unaona mwanamke ni mtu mwenye tamaa, yeye familia yake, si ndio hivyo?
Jamani.
Hapana.
Chiku ana tamaa.
Chiku hana tamaa.
Chiku anaomba tu yani vikapu vya chakula ampelekee babake.
Yeah. Nyumbani.
Yani ni vitu vidogo.
Na Chiku ni mke hasa, yani na anavumilia, ni wale wake ambao wako very humble, wastaarabu, wanajua umuhimu na thamani ya mume. Kwa Chiku hayupo kwenye hilo group kama ya wale ndugu zake Mwadawa, Siwa, no, hayuko hivyo.
No, Mwadawa na Siwa si na nani.
Okay. Labda niseme hivi kwamba kwa upande sisi wanaume tunaweza tukawa tuna mapungufu ambayo, subiri basi kwanza.
Huna la kuongea baba, inavyoonekana. Kwa sababu no,
Kama mdogo.
Subiri, tunakuwa na mapungufu kutokana na hali ambayo tunakutana na mwanamke.
yeah.
Mwanamke upo kwa ajili ya, upo kwangu kuziba magepu ambayo mimi niko nayo. Ila shida ambayo inakuja kutesa mahusiano, tupo kwa ajili ya kukagua kasoro za mwenzio na kuzionyesha. Kwa hiyo yule, subiri basi sasa.
Sasa hii tofauti wewe bwana nani Pinto,
Wewe kwa jinsi ulivyoniuliza swali, nataka nikusaidie kwamba yule mwanamke yupo kwa huyu mwanaume.
Unanisaidia tena.
Nakusaidia.
Yeah.
Yule mwanamke yupo kwa huyu mwanaume kusaidia hizo weakness ambazo unaziona wewe. Kwa hiyo yuko pale ili akamilishe ukamilifu wa huyu baba ambayo unaonekana ni matatizo.
Hebu tuachane na Ngosha.
Mimi swali langu ni je, wewe umekutana na mtu mmeoana, je, ni sawa mmekutana huko na changamoto za kizazi, aidha iwe upande wa mwanaume au mwanamke?
Yeah. Yeah. Yeah.
Is it right? Is it fair? Ni haki kumfanya mwenzako hivyo ajione kama vile hana thamani kwa sababu hajakupa mtoto?
Awe hivyo. Yeah.
Si sawa.
Na ukiangalia hilo tatizo sio la mwanamke, ni tatizo la mwanaume. Lakini Tifa, wewe una la kusema hapo, right? Baada ya kumsikia huyu bwana mkubwa ameenda, amerudi, ameenda, amerudi.
Hizo case nyingi waga ni wanaoteseka ni wanawake.
Yeah. Yeah.
Lakini yani mwanaume anaweza amtese mwanamke bila yeye hajajipima, hajui kama yuko sawa kwamba yeye ndo labda hawezi kuzalisha wala nini, lakini most cases wanaume wanapenda sana kukandamiza wanawake.
Yeah.
And hilo ni tatizo ambalo sijui kama litakuja kuisha soon.
Aliwezi kunanili. Inategemea pia na wanaume, kwa sababu pia wanaume wengine wapo maybe matured ama wana nini, wana exposure, so that depends.
Yeah.
Kuna wengine wanapambana hata kama mke hajabahatika kupata mtoto, labda kweli anaumwa, wapo pale kwa ajili ya familia yao, wanapambana mpaka wanapata kile kitu ambacho wanakitaka.
Yeah, exactly.
Au hiyo kitanzania Tanzania haipo hiyo mambo.
Mimi na swali.
Swali gani?
Mwanaume anajua kwamba kuna mwanamke amempa ujauzito, si ndio? Kwa hiyo kumlalamikia huyo anakosa gani?
Okay.
Hana kosa kwa sababu anachojua ule ujauzito ni wake. Sisi ndo tunajua sio wa kwake. Lakini yeye anajua ni wa kwake.
Yeye kama mwanaume hakutakiwa kumkandamiza mwanamke, alitakiwa amshike mwanamke wake waende hospitali wote waangalie kama yani yupi ambaye ndo mwenye tatizo.
Yeah, wapime, yeah. Sababu vipimo vipo na ukishapima unafahamu
Sasa unaona yule baba ni mtu mzima anakula hasara.
Shida ya Balozi Abbas ni kwamba kabla ya mke wa kwanza, kabla ya yeye kugundua kwamba mke wa kwanza ana mimba, alikuwa anamtreat Chiku vizuri sana.
kwamba kuna nini, kuna nini.
Anaenda naye anampa mahela, wanaenda anapeleka, akipiga simu chap chap. Alivyojua tu yule mke wa kwanza ana mimba,
Akamwacha,
Kambadilikia.
ndio treatment yote ikabadilika.
kambadilikia, ikabadilika.
Na hiyo inatokea kwa sababu
Sawa basi tuishie hapo kwa inapotokea, tutarudi tena.
Hayo tuyaache, tumuulize sasa Latifa.
Na kabla tujauliza swali lingine, wacha tuite hot scene nyingine ya tamthilia ya Vacation. Tukirudi Ana utamuuliza Latifa hilo swali ambalo ulitaka kumuuliza. Hot scene ya Vacation please.
I'm sorry kama nilikufanya ujisikie vibaya muda ule.
usiombe samahani. Mimi ndio nataka nikwambie sorry. Vipi? Are you okay?
Do you really love me?
Latifa, I love you. Nifanye nini ujue nakupenda?
Nimeshakwambia sipendi kuita jina langu lote.
Oh, sorry.
Napenda kuitwa Tifa.
Sorry.
No, don't mind. In fact, I like the way my name sounds. Kilita wewe, Latifa. This is for you.
Nini?
Hii ni milioni 5. Kaweke sawa biashara zako.
We. Za nini?
Kaweke sawa biashara zako.
Tiffany. Unafanya nini na huyu bwege hapa? Oya wewe. Oya, oya, oya. Tulia, nitulie nini? Tulie nini? Wewe utakuua. Wewe utaniua mimi. Wewe unamjua huyu? Unamjua huyu? Eh?
Rashid, stay away from me. Umesikia? Umenisikia hivi huelewi nini wewe? In fact, nimesha cancel booking yako kwenye hii villa, so you need to leave.
Tifa.
Leave!
Kwa sababu ya huyu.
I said leave.
Sepa wewe, ushakataliwa.
Okay, na hiyo ndio iko Hot Scene ya Vacation. So before tujachambua Vacation, swali lako Ana lilikuwa linasemaje kwa Tifa?
Swali langu mimi kwa Bi Esther hii.
Naam.
Tunaomba kujua safari yako ya sanaa ilikuwaje mpaka ukaanza kuigiza na mpaka ukaingia kwenye Vacation ya JB.
Okay. Mimi tangia zamani nilikuwa napenda hili swala la kuigiza, lakini sikuwa nimepata watu sahihi wa kunisaidia katika hilo. Lakini 2 years back, yeah, nilitafutwa na director mmoja anaitwa Cherehani. Tulishoot movie moja inaitwa Twisted, sijui kama mmeshaisikia.
Yeah.
Yeah, Twisted. So alinitafuta Cherehani DM, tukawasiliana, nikampa namba, yani hivyo tukakutana, tukaonana, tukafanya audition. Walifanya audition of course.
Okay, yeah.
And nikaambiwa niko vizuri and I was casted kwenye hiyo Twisted.
Twisted, yeah?
Yes.
Okay. Yeah. So from there safari yako ikaanzia pale mpaka leo ukaja kwenye Vacation.
Yes.
I believe
Yes.
Bila shaka Alex ndo alikutafuta kwa ajili ya Vacation.
Vacation ni kazi yako ya pili.
Exactly. Yes.
Yeah. Na ni kazi yako ya pili.
Ya tatu.
Ya tatu. Nyingine ya kwanza iko inaitwaje?
Ya kwanza ni Twisted, ya pili ni Dam Dam ya Idris.
Yeah. Okay. Okay.
Yes.
Ya tatu ndo hii ambayo tunaonyesha Azam TV na ndio maana tumekufahamu vizuri kiundani.
Ya tatu ndo hii. Yes.
So yes, yeah.
Na karakta yake iliingia kwa kishindo. Yaani ile Vacation from ile episode ya kwanza tu amefika kwenye ile jumba, amekaa pale kwenye pool, karakta ikaingia kwa nguvu.
Yeah. Okay, so tunazungumza vipi kuhusiana na hii tamthilia yako ambayo hii Hot Scene ambayo tumeiona hapa?
Na tangu umekuja kwenye ulimwengu wa sinema zetu na
Tuambie.
Okay.
Vacation, unaonaje ilivyopokelewa wewe pamoja na tamthilia yenu?
Mi naona imepokelewa vizuri kwa sababu mi sikuwa ni ilivyoanza kurushwa like the scenes ambazo mi nipo nilikuwa sijaona at first, lakini nishangaa tu kuna watu wamepost kwenye mitandao, nashangaa watu wamerekodi wananitumia and I was like, hey, that's me.
Unatamba, una bust huko mtandaoni
Yeah. Yeah, so namshukuru Mungu, kazi imeenda vizuri, nimepokelewa vizuri and I'm happy.
na experience imekuwa bam bam.
Yes.
So tuzungumzie hapo hiyo hot scene tumeiona hapo, boyfriend wako amekuja pale amekwambia sijui Latifa sijui nini, ukamwambia kwanza nime cancel nani yako kaa kwenye hii villa, naomba uondoke.
Yes, kama nilivyowaambia mwanzoni, mimi ni wakishua.
Dada mpaka yani kwamba like yes.
Kwanza siku ile ile aliyogundua kuhusu Pam, akampigia baba yake simu.
Sitaki
Daddy.
Daddy nini? Kwamba ana cancel.
Sitaki huyu Rashad kwenye kampuni yetu.
Yeah.
yeah, kwa sababu kwa nini aendelee kuwepo na hatuna mahusiano yameshavunjika.
Sasa ndo tunazungumzia sasa hiyo kazi ambayo umecheza hapo. Hapo tunakuona huko na your boyfriend wako wa sasa hivi na yule boyfriend wako mwingine amekuja ndio ambaye ni ex.
Okay.
Ndani ya usiku mmoja mmemalizana hapo hapo, kila kitu kimeishia hapo.
Ugomvi.
Ile scene pale ilikuwaje?
Ilikuwa sawa tu kwa sababu, yeah, kwa sababu yani kwa nini nisifanye vile?
Fresh kabisa.
Yani kwa nini mtetee ex? Alafu niko na penzi jipya.
Na pesa zipo. Na penzi jipya liko hapo.
Yes, penzi jipya liko hapo limenisimamia mkaka mrefu. So
Haupungukiwi na kitu.
na
Sasa ikatokea penzi jipya nayo likakuletea shida, inakuwaje?
tunatafuta lingine.
Lingine.
Maana penzi jipya lenyewe unaona anavyompa
Yeah.
Ah, lina changamoto hilo.
Helen heka heka.
Sana. Na Ngosha hapo inakuwaje? Kama mwanaume pale kwanza umeona kwanza umegombana hujaangusha pesa.
Ah, ameshikilia mfuko.
Mfuko kaung'ang'ania.
Umeshikilia mfuko.
Ndio mission yangu ya kutafuta pesa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo siwezi kuidondosha, lengo liwezi kudondoka. Na kilichotufanya tuwe pale, of course kwa sisi wanaume kiuhalisia sasa inakuwa inaumiza sana kumwona mshikaji na nini unamnyang'anya na unakataliwa live.
Yeah. Na unakataliwa live.
Ogopa sana hiyo, isikie tu kwa jirani.
Unawaza inaweza kukutokea.
Kukataliwa live na mwanamke mbele ya mwanaume mwenzio, hiyo usikilize kwenye redio na usimuliwe hadithi, lakini ikikutokea
Yeah. Okay. Live hiyo I swear hiyo inaitwa.
hiyo ni mbaya sana, hiyo mbaya.
I swear. Lakini Pinto, hii character hivi Ana, kama wewe si ushawahi kumuonaga Pinto, tushakuonaga na character namna hii ya unyonge namna hii, unahongwa pesa?
Sijawahi kuwa na character ya namna hiyo.
Mara nyingi tunamuonaga yeye ndo ambaye anahonga na ile tamthilia ambayo imeshapita Mzani wa Mapenzi.
Mzani wa mapenzi.
Yeah.
Yeah, lakini hii wewe ndo unahongwa.
Alikuwa Victor anahonga na yeye anaenda anahonga.
Yes. Anahonga.
Hii inaonekana ganda la ndizi, napenda mtelezo.
Yeah.
Wanasema msingi kiuno.
Oh. Basi sawa, before tujaendelea huko kote, maana tunaona Victor anaenda sehemu ambayo, I mean sorry, mpaka nakuita Victor Alex.
Alex.
Hiyo Victor katokea wapi?
Maana hizo ni tabia za Victor za mzani wa mapenzi.
Aha! Yeah. Bwana Alex hapa anaenda sehemu nyingine ambayo sio, ama Pinto.
Naam.
Lakini penzi lenu kwa haraka haraka hapa, penzi lenu mnalionaje? Lina mwisho mzuri kweli wana? Penzi lao?
Penzi lenyewe lina wiki mbili.
Tusubiri Ijumaa itakavyokuwa.
Yani penzi linategemea na mfuko wake. Yani mfuko unaosababisha uhusiano lidumu.
Ha.
Nimechoka.
Tumalizie hapo basi, sawa. Tunaomba tuende break fupi, tukirudi moja kwa moja tunaenda kwenye kuchanga.